Makaba.
Kwema.
Kwema, poleni na msiba bwana.
Asante.
Asante sana.
Sawa, tumeona msibani hapa, lakini wengi wamekuwa wakitoa majibu tofauti kwa upande wao. Hawafahamu nyinyi kama wasanii mna ukaribu gani na marehemu Haitham King, labda ungewaambia hapa mtazamaji ambaye anakutazama.
Tukianza na mimi Haitham King alikuwa ni mshikaji, rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa sababu tumefanya matukio fulani mengi na tangu akaa Kijitonyama na mume wake Boshen. Yaani kwa mshikaji naenda na poa, pika machakula tunakula, nafanya vitu vingi, umeona. Kuna siku nishakuzungumzaga milioni 5. Yeye ndo akasema mkali huyu unapata hiyo hela, akanipa polisi nikafanya hivyo. Kwa hiyo ni mtu fulani Haitham alikuwa yuko poa sana. Yaani kwa mtu yote ambaye ashakuwa karibu na Haitham, she was very charming kwa kila mtu. Yaani ni sister ambaye ni dada. Unajua kuna demu unaweza kaa naye usema demu ngoja mimi nipige afu niachane naye. Lakini Haitham ni demu ambaye uko naye karibu, kwanza hata wazo la kumtongoza ufikiri, japokuwa alikuwa ni mzuri sana. Umeona, kwa sababu ni mtu ambaye ukikaa naye anakushauri kwenye maisha, mpambanaji kama unavyoona, kwa msanii ambaye anaamini kwenye ndoto yake, alikuwa anapambania sana ndoto yake, kafanya ngoma nyingi, akashirikiana na wasanii wengi. Ndio maana hata ukiona hakuwa star sana, lakini kifo chake kimewagusa watu wengi au kimetugusa watu wengi kutokana na vile tulivyokuwa tunaishi naye. Ni msichana fulani ambaye ukiwa naye karibu ndio unaona da, she is very clever. Yaani mtu alikuwa hana mambo mengi, just imagine mpaka alikuwa anatumia simu moja na mume wake ni Teboshen. So ni sister fulani alikuwa smart sana. Ndio maana msiba umetugusa. Alafu sisi japokuwa kifo cha hakina ghafla, kwa sababu tunaamini Waislamu kifo kipo, yani kifo kipogo. Japokuwa kikija hasa kwa rika zetu hizi, da mwanangu mbona bado hajafika hata miaka 40, unaona zile tunaona kama haraka sana, although kwenye dini ya kifo hakina haraka. Unaona, kwa hiyo inasikitisha, inaumiza. Yeah.
Msemaji, nimeona pia umeshare screenshot ile ambayo ilikuwa kuchat na marehemu Haitham. Unakumbuka nini ukiona ile chat kwa upande wako?
Okay, kwanza mimi niseme tu, mimi amini marehemu Haitham ni kama vile ambavyo tulivyo wasanii tulikutana kwenye kazi, kwa sababu mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti alihitaji support yangu kusukuma muziki wake. Na kama alivyokuwa amesema hapa mkali wenu kwamba unaweza ukamjaji mtu ni kwa vile hujakutana naye, lakini ukishakutana naye na ukapata nafasi ya kushare naye mawili matatu ndio unaujua uzuri wa mtu. Kwa hiyo ndani ya kipindi kifupi ambacho mimi nilikaa naye na nilifanya naye kazi, kwa sababu ni kazi ndio iliyotukutanisha, nilikuja kumuona ni mtu fulani hivi, yani ni very special, ana moyo sana. Yani hichi ni kitu ambacho nakiongea ni cha ukweli kabisa. Na ndio maana imenigusa, nimeacha kabisa shughuli zangu nikaona hapana, acha tu nije nimtie moyo brother wangu Boshe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitakuwa na maneno mengi, ila tu Mungu tu ailaze yule marehemu mahali pema peponi, amina. Ila alikuwa tu ni mtu ambaye ni mtu very smart sana.
Ile screenshot ile ilikuwa ni wapi? Nilikuwa nataka kuweba mtazamaji afahamu, ameona ile screenshot.
Okay, yaani alikuwa ni mazungumzo yetu kwenye WhatsApp kuhusiana na kazi. Kwa hiyo ni vile tu ambavyo nimekumbuka na ni katika kuomboleza pia. Unajua inaumaga sana kama mtu ulipata nafasi ya kushare naye. Hapo ndo unakuja kuona kumbe msiba usikie tu kwa mwenzio.
Sure. Tumalize na hili. Kitu gani mnakumbuka kikubwa ambacho kama Haitham angepata nafasi ya kuwa mpaka leo ungemfanyia tofauti na hivi ambavyo sasa hivi hatupo naye?
Kwa upande wangu mimi Haitham, spirit ambayo nilimuona nao alikuwa ni hard worker. Yaani ni mwanamke ambaye ana focus, alikuwa na ndoto, ana maono makubwa sana. Na ndio maana hata ukirejelea kwenye harakati zake au movement zake ni tafsiri ya mwanamke jasiri. Yaani unavyokuwa unatafuta maana ya mwanamke jasiri, usije ukaacha kummention marehemu. Kwa hiyo mimi kuanzia pale ninapoanza kufanya naye kazi, ilikuwa ni makubaliano yangu mimi na yeye kwamba kila kazi nitamsupport. Ila kwa bahati mbaya nilisahau kwamba Mungu naye amepanga la kwake. Ndio maana hatuna namna, tayari ameshatangulia. Kwa hiyo ninao mwendelezo wa sio tu kumsupport yeye, bali sasa kumsupport mtoto kama ikatokea akaja akaimba baba yake, kwa sababu tunawasiliana naye ni Teboshin kwa msaada wote, kwa sababu nimeshajiattach kwenye hii familia. Kwa hiyo niseme tu hivyo.
Tumalize.
Mimi swali langu kwako.
Tuliona kuna baadhi ya malalamiko kwa wasanii, Mwijaku aliweza kuposti kuhusiana na wasanii hawana umoja.
Okay.
Inaonekana ikitokea matatizo wasanii ndio wanakutana. Hakunaga umoja ambao upo, mtu hata akipata matatizo inakuwa ni rahisi. Inawezekana sawa, inawezekana Mungu alipanga ile kwa Haitham kuweza kuondoka, lakini inawezekana ingekuwa kuna wepesi pale endapo kungekuwa kuna umoja, watu mnachukua kitu mnapeleka kitu. Alafu katika namna ambayo inaonekana kwamba mtu akipata matatizo mnaanza ile jamani, tumchangie huyu, tumchangie huyu, tumchangie huyu, tumchangie huyu. Je, ile mmeichukuliaje nyie kama wasanii?
Ngoja niweke wazi, kuna kitu ambacho yani hata katika Qur'an sasa tunasema kul nafsi, yani kila nafsi, yani maana kila nafsi yani ni nafsi ya mmoja mmoja, sio nafsi zote. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya maisha ya raha na maisha ya matatizo, changamoto. Brother, sikufichi, changamoto isikie au matatizo isikie au kifo kisikie. Mfano mzuri labda kabla sijajibu swali lako niliweke wazi, kuna kitu ambacho nimekiona kwa baadhi ya watu brother, sijui kwa sababu labda hawajui dini au nini. Mfano mzuri kama watu baada ya kumposti sana Haitham King, kuna mtu kama Muna Love na kuna dada mmoja sijui yule mtangazaji wa Clouds sijui Mama Jess sijui nani, amesema wakati yuko hai amumsupport amumposti, lakini baada ya kufariki ndio mnamposti. Brother, hawezi kufananisha kifo na kitu chochote katika ulimwengu. Hakuna hofu kubwa ambayo kila mwanadamu, kila kiumbe hai anakihofia kama kifo. Kifo ndo hofu ya mwisho kuliko kifo chochote. Mimi nasema right, kama sisi binadamu tungopo, mimi nikikuchoma kisu ndugu yangu mpenja au mimi tungo nafanya vitu, tungo tunapigana kila siku, tunapita watu wanapigana kwa sababu hatufi. Lakini hofu kubwa ni hofu ya kifo. Brother, hata kama mimi sija kusupport wewe ndugu yangu mmoja anafanya comment sija kumpoteza siku moja. Brother, akifa kuna namna ambayo mimi najifeel, huenda hata wewe usielewe mazingira. Hata nikimposti mara 500, kwa sababu brother, miaka 20 ya nyuma kuwaga na mitandao ya kijamii, watu walikuwa na film movie yao kwa namna yao, watu kwa mwaga chozi. Lakini sasa umoja kwenye matatizo au msiba ni kitu ambacho kipogo tu, yani kitu ambacho kipo tu. Tofauti na kusema eti ya kupa msanii bado kwa tumsupport. Come on brother, kifo ni kitu ambacho sijui nisemaje, kifo ni kitu yani ni hofu ya mwisho. Tunafanya vitu vyote, tunafanya vitu vyote, kifo. Na chingine kuomba msaada. Brother, kuna ugonjwa leo tunaona Diamond ndo msanii namba 1 ana hela, tuseme hivi kwa tunavyoona sasa macho kija. Lakini Diamond anaweza akapata ugonjwa brother, akajikuta na hela zake zote anakuja kuomba msaada kwa Watanzania. Just imagine marehemu Haitham alikuwa anatumia kwa siku sio 700,000 kisindano, bado maradhi ya kitanda brother, 700,000 kila siku. Kwa bongo bongo nani ambaye anaweza kutumia 700,000 msanii anaye katika mazingira kama haya? Kwa ana haki ya kuja kuomba msaada. Just imagine mtu kama msanii Professor Jay kupona kipindi fulani. Professor Jay ni msanii mkubwa brother, msanii mkubwa, kwa shaka wale mwanasiasa, kwa mbunge. Lakini matatizo yanavyokufika, sijui unanielewa, ni watu wakubwa. Kwa hiyo tatizo likikufika, oh brother, tatizo likikufika achana na vitu sijui vitu gani, sijui burudani, sijui anatumia vilevi, sijui nini. Watu wanaongea sijui kama Juma Lokole nimeona kapost sijui shisha mbaya, sijui sigara. Brother, yani kila nafsi itaonja umauti, lakini kila nafsi itaonja umauti kwa mazingira yake. Watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Brother, hata kama hata msingi kuna sijui anavuta shisha au anavuta kitu gani anachokizungumza. Brother, Mwenyezi Mungu kia unaona tupo hapa. Leo mimi naongea mimi hapa, inawezekana kesho kesho kwa sababu mkali wenu kafa. Kifo kipo. Ila tu kwa sababu binadamu anashindwa kujiandaa katika mazingira ya kupika, naona kuna kila mtu sijui shisha hivi na hivi. Yaani hawajui nini maana ya kifo brother. Sio, unaelewa? Kifo kipo, kipo na matatizo brother. Sisi wasanii, maisha ya wasanii wengi hatujafika ile piki ya kusema eti mimi ni umwa ihoi kwa siku. Mimi hapa binafsi nasema kabisa mbele ya kamera brother, mimi ukisikia bwana naomba msaada, hata nikiumwa kwa siku 10,000 nichangieni wanangu, bado sijafika uwezo huo wa kusema eti kila siku 10,000 kitanda. Unapita sometimes mwezi mzima bila kuipata ile 100,000 ile kwa pamoja na kwa issue. Ila sisi kwa sababu wasanii tunaishi maisha ya kubrand, mwanya akapendeza hivi, lakini ukimcheki hata 100 hana. Mkali, t-shirt nyeupe, kumbe ukinicheki baba hata tangu asubuhi sijala. Ndio mazingira yetu wasanii, lazima tujibrand. Sio ku maintain status. Kwa hiyo sio tu akaja kutoka mbele ya umma labda anaomba msaada, bwana nisaidie, labda kama alivyokuwa Azimu vile anaomba msaada msaidie. Mbona tumekuona sijui Small Planet tunavuta shisha. Jamani, kuna maisha yani matatizo brother, tumeambiwa wanadamu. Brother, fame unavyoziona hizi fame, yani sio leo tunatembea na glass nyekundu hizi. Brother, ukipata matatizo brother, usiangalie alikuwa anafanya kitu gani. Wewe fanya kitu ambacho nafsi yako inakusukuma kufanya, msaidie.
Lakini pia kwa kuongezea hapo labda na mimi niseme tu kwamba watu wasitafute airtime kupitia hili tukio.
Watu wasitafute umaarufu kupitia ile tukio. Kifo hakina hodi, lakini pia huwezi ukasema eti tulikuwa hatusapotianagi. No, tunasapotianaga. Lakini pia lazima watu pia wajue kwamba kila msanii au kila mwanadamu kuna matatizo yake, kuna changamoto zake, kuna harakati zake ambazo anazifanya. Na ndio maana mfano mzuri hata Jux alikuwa ana share. Wakati yeye anahuzunika na hili linamkuta na yeye pale pale. Kwa hiyo ndo tujifunze kwamba matatizo haya hayana hodi. Marehemu amesapotiwa kuanzia kwenye harakati zake, na ndio maana hajawahi kushare kwamba sisapotiwi jamani, no, mpaka umauti unamkuta. Though tatizo ambalo lilimkuta lilikuwa ni kubwa sana, kule ni kugombania pumzi, na ndio maana alikuwa kwenye chumba cha yani kile ni chumba cha kugombania uhai. Yani mle ni kama ni Maisraeli basi ni Maisraeli 500 upo wanagombania roho yako. Kwa hiyo hata pesa ilitosha, watu walichanga, nchi nzima watu waliguswa, lakini pesa haikuweza kufanya kazi. Kwa hiyo kusema kwamba mbona mnamposti sasa hivi, hamna, hizi ni taarifa za mshtukizo. Umeona wewe upo na mitikasi yako huko, mwisho siku unakuja kupewa tu taarifa. Na wewe ulikopo unajua kabisa kwamba huyu mtu niliongea naye vizuri jana, alikuwa tu vizuri jana na vitu kama hivyo. Kuna watu wengine wamefika hapa, taarifa wamezipata leo asubuhi. Imagine wengine tuna taarifa siku mbili nyuma. Kwa hiyo watu wasitafute airtime. Watu wasitafute airtime, ni vile tu hayajawafikia wao kwao. Na niseme tu unaweza ukawa una pesa zaidi hata mamilioni, lakini kuna tatizo likifika hiyo pesa yako haifanyi kazi.
Shukrani sana.
Yeah, shukran.